Don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe.
Subscribe to our channel for more YouTube tips and
Tukasema tuli mugati mwa Yesu. Tuli mugati mwa Yesu. Tuna kila sababu na wajibu wa kumwambia Yosefu Allamano, sisi sasa ni kutubisu kwamba tunashukuru kwa kuzaa na kutuma hawa wanao mabinti zako waje kwenye maeneo ambapo leo tunaweza tukashangilia kwa sababu ya roho ile ya kimisionari ambayo yeye daima alisema, ninawataka muwe kwanza watakatifu, muwe wema, muwe wazuri, ndipo mtakuwa na mvuto huo wa kuambia na iwe uingile inomo kwa wengine. Unapokuwa wewe mwenyewe umeingia ndani ya Yesu, Yesu anakutumia na anakupeleka kama mjumbe wa habari njema. Na hivyo sisi Wanairinga kwenye boma, ipo kwa boma, nawaambia tena kamwenge, mjisikie nyumbani. Babu Allamano, Baba Allamano kwenu alikuwa na ari kubwa ya kumtangaza Kristo na kumpeleka kwa wale ambao hawajafikiwa na neema hii ya faraja ambayo moyo wa binadamu unapokea faraja hiyo kwa njia yake Kristo aliyetundikwa msalabani, huyu mwana wa binti Sayuni, na kwetu sisi kwa namna pekee mama yetu wa Konsolata. Allamano aliwaandaa vema kusudi wamvae Kristo kwanza wao wenyewe kozivi wonu, ili baada ya kuwa wamemvaa Kristo waweze kumfikisha kwa wengine. Aliwalea, na ndicho tunajifunza na sisi umuhimu wa utakatifu wa maisha, kuwa na roho ya kumcha Mungu, kumjali Mungu na kumpenda Mungu. Allamano aliwataka wale ambao alikuwa anawaandaa
Na mwaka jana mkahamishwa.
wawe watu wa Mungu kwanza, ndipo awatume kwanza watakatifu, ndipo mtakuwa nani? Misionari.
Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya mwanakanisa ambaye amekuwa mlezi, mchungaji na mshauri wa kiroho, baba wa kiroho na baba wa Konsolata kwa namna ya pekee. Kwa nafasi hii tunawashukuru wajumbe waliotumwa kwetu ili watufundishe Injili yake Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Maria.
Umezama kwenye penzi, siuelewi chochote.
Wamisionari wa Konsolata kokote ambako wamepita, lakini basi charity begins at home, naanzia hapa hapa kwetu sisi kwa namna pekee kama wana wa Tanzania. Tunawashukuru kwa mchango mkubwa mliotoa wa kuboresha hata hali zetu, ufundi na lishe. Kwa adhimisho hili basi, pamoja na kumshukuru Mungu, sisi wana wenu wajukuu wa babu huyu wa leo tunayemshangilia, tunawabariki na tunawatakia Roho wa Bwana aendelee kuambatana nanyi, mkawe wastahimilivu huko kwenye maeneo mapya ya umisionari ambako miaka hii ya karibuni sasa ndio mnaelekea huko kwenu ninyi, mpaka Mongolia, mpaka Korea na maeneo kama hayo. Enendeni mkahubiri habari njema, maana Kristo kwa hivyo anawauliza ni